Simba hadi kwenye mechi ya wanawake wametoa tahadhari kama kunafanyika mambo ambayo si ya kiungwana, si ya kikanuni, wao hawaingizi timu uwanjani. Sasa haya yamebainika baada ya mjumbe wa bodi ya klabu ya Simba Asha Baraka kuzungumza kuhusiana na maandalizi kuelekea katika mechi ya dabi ya Kariakoo ya Simba Queens dhidi ya Yanga Princess, mechi itakayopigwa Jumanne ijayo. Kwanza amezungumzia kuhusiana na maandalizi yalivyo na jinsi wanavyojipanga kwa mechi hii. Wanasema wenyewe hata hii mechi bado wanajipanga dhidi ya watani wao wa jadi na wanajiandaa kwa kila mechi, na msimu huu wanataka kuchukua ubingwa katika soka la wanawake. Asha Baraka huyu hapa kwanza akizungumzia maandalizi.
Usiseme kipindi hakina ushindani. Mechi hizi zote za ligi ya wanawake zina ushindani. Timu zimefanya vizuri, timu zimejiandaa vizuri, na sisi Simba tumejiandaa vizuri kama zilivyojiandaa timu zingine, na tutakutana Jumanne. Jumanne Yanga na Simba, au naweza kusema Simba na Yanga kwa upande wa wanawake, Yanga Princess na Simba Queen. Tutakutana siku ya Jumanne.
Na hii mechi imekaa sehemu nzuri sana nyinyi kuweza kutengeneza mazingira bora kuzidi kuwakimbia JKT.
Hapana, sisi tunaongoza ligi, kwa hiyo hatuna la kusema kwamba tunamkimbia mtu. Ligi ni ligi na kila mtu lazima acheze, kila mtu aangalie amejipanga vipi kwa ajili ya kushinda. Kikubwa zaidi ni sisi kushinda ili tuweze kuongeza pointi na tuweze kutetea ubingwa wetu. Kwa sababu sisi ndio
Tofauti alama ni chache.
ni chache, hata alama hata ingekuwa ni moja, ni wewe utaongoza ligi tu, haijalishi. Kinachotakiwa sisi kwa upande wetu kama Simba Queens, mechi zilizobakia zote, ndio kwanza tumeanza hii, tumebakiza mechi 8, zinazobakia zote sisi lengo letu lote ni tushinde. Tukishindwa ni bahati mbaya, ndio sehemu ya mchezo, lakini sisi tunatakiwa tushinde mechi zote zilizobaki.
Kuna maandalizi tofauti kuelekea mechi ya Yanga?
Sisi maandalizi yetu yote ni yako vile vile siku zote. Siku zote tunajiandaa kwa ajili ya mechi. Hatujiandai kwa ajili ya timu fulani au timu fulani. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kucheza ligi na kwa ajili ya kuchukua ubingwa au kutetea ubingwa wetu.
Kwa hiyo mnataka kamati au kwa sababu ni ya mwezi wa Ramadhani
Kamati ya nini sasa?
kurahisisha mambo?
Simba ina uongozi sasa, kamati ya nini? Sisi Simba ina uongozi, na hizo unazosema kamati za mashindano, sijui kamati za nini, zipo ambazo zishateuliwa na bodi, ziko siku nyingi. Kwa hiyo sisi kama Simba ni kujiandaa kuhakikisha kwamba mchezo wetu unakuwa mzuri na wachezaji kuwaweka katika hali nzuri kwa ajili ya mechi ya hiyo ya dabi ya tunaweza kusema Kariakoo ambayo itakuwa KCMC nani complex hapo Mwenge hapo. Kwa hiyo ni kuwaomba tu wadau waje kwa wingi na kuwaomba wanawake pia wapende mpira kwa mguu, wajitokeze kwa wingi, haijalishi hasa kwa upande wangu mimi naomba kwamba wanachama wa Simba waje kwa wingi, wanawake kwa wanaume, ili kuangalia timu yao, na timu yetu tuna uhakika tutafanya vizuri sana.
Aya, katika hatua nyingine Asha Baraka sasa tukataka kufahamu kutoka kwake kwamba vipi hili swala la kutishia kutoingiza timu uwanjani ama kutopeleka timu uwanjani linaweza likajitokeza tena kwenye mechi hii, maana inasemekana huko mtaani kwamba Simba ni kawaida yenu kuwakimbia watani wenu wa jadi.
Kwa nini uliambiwa Simba ipeleke timu uwanjani? Sisi siku zote tunapeleka timu uwanjani. Siku zote tunapeleka timu uwanjani, tunafanya vizuri. Labda nyie mkitufanyia mafigisu figisu yenu, wakitufanyia watu mafigisu figisu yao nje ya kanuni, nje ya sheria za TFF, hasa hapo unakuta ni mambo mengine. Kwa hiyo sisi tupo na tutacheza, tutajipanga vizuri na timu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Ramadhani hii tunamuomba tuweze kushinda.
Unajisikiaje kama bodi ya wakurugenzi kwenye upande wa ligi kuu kwa wanaume? Timu iko nafasi ya pili, tofauti alama moja tu, bado ipo kwenye mbio za ubingwa. Kwenye ligi ya vijana tumeona pool B, Simba ya vijana inaongoza, lakini pia kwa upande wa wanawake timu inaongoza katika msimu ambao recruitment ilifanyika kubwa sana, watu wakaona kama msimu huu Simba ni wa kujitengeneza, lakini imekuwa tofauti, mnashindana kila upande.
Mimi kusema kweli, kwa upande wangu najisikia vizuri, na sio mimi tu, uongozi wote wa Simba unajisikia vizuri. Pale timu inapofanya vizuri tunajisikia vizuri, na pale timu inapofanya vibaya tunajisikia vibaya. Lakini tunajisikia vizuri, tunaendelea kupambana kuhakikisha tumepata ubingwa kwa timu zote mbili, haijalishi timu zote tatu, kwa upande wa vijana, kwa upande wa watoto wa kike na kwa senior team ambayo pia inaendelea kufanya vizuri chini ya kocha wetu Badru. Kwa hiyo ni sisi tu wana Simba kuendelea kuweka mshikamano, kuendelea kupendana, kuendelea kusaidiana, kuhakikisha kwamba timu zetu zote zinafanya vizuri na klabu yetu iendelee kusimama kama tunavyosema wenyewe, Simba nguvu moja, ile nguvu yetu moja iendelee. Kwa hiyo kwa mimi najisikia vizuri sana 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 sana. Msimu huu ni wa furaha kwetu, msimu huu ni wa sisi kupambana kwa kila njia kama tunavyofanya siku zote.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.